Ikiwa tayari panzia la ligi kuu soka Tanzania bara likiwa limekwisha kufunguliwa, tumeshuhudia timu tofauti tofauti zikienda kutupa karata yao ya kwanza katika michezo ya kwanza kabisa. Tumeshuhudia Yanga ikicheza, Singida Big Star ikicheza, Ruvu Shooting pia ikiweza kucheza mchezo wake wa kwanza, wakatamba sana kuongoza kukaa pale juu ya msimamo kwa mara ya kwanza, wakisema baridi ni kali kweli kweli. Vipi kwa upande wa Simba Sports Club dhidi ya Geita, lakini pia Azam FC dhidi ya Kagera Sugar pale majira yale ya saa 2 kamili za usiku. Niko hapa na Mussa Kawambwa kupiga naye story tofauti tofauti kuhusiana na hii raundi ya kwanza tu, nini ameona kwa hizi timu ambazo tayari zimekwisha kucheza na hata hizo timu ambazo bado hatujaona wakienda kucheza, tukisubiri masaa machache tu kushuhudia michezo ya kwanza. Mimi naitwa Latifa, niite shabiki machachari, mwenzangu ni Albert Mringo nyuma ya kamera pale anahakikisha anakuletea picha zikiwa HD na angavu kwa Kiswahili. Hivi HD ni angavu kwa Kiswahili?
Muonekano angavu.
Mashallah. Kabla sijakwenda kupiga naye story na vitu vingi sana hapa, kabla ya kuanza hiki kipindi tumezungumza mengi, amenirekebisha vingi, natamani nikwambie lakini muda hautoshi. Kabla sijakwenda kupiga naye story, nikupe habari nzuri kutoka kwa K4S Security. Hawa ni mabingwa ulinzi nchini Tanzania, wanapatikana pia pale Instagram kama K4S Security, bila kuwasahau Mapembe Lokago. Wanaisafirisha mizigo kutoka China kuja nchini Tanzania. Ukiona mzigo wako pale China, unatamani ufike Tanzania, wasiliana na Mapembe Lokago. Na habari nzuri pia kutoka kwa NMB Marathon, wanakuambia mwendo wa upendo. NMB Marathon itafanyika tarehe 24 Septemba katika viwanja vile vya Leaders Club tarehe 24 Septemba. Karili hiyo. Ukitaka kujisajili nenda kwenye ukurasa wa Instagram wa NMB Tanzania, pale juu kwenye biograph kuna linki ile, bofya moja kwa moja itakupeleka katika sehemu ya kuweza kujisajili. Kumbuka fedha zote ambazo zitapatikana katika NMB Marathon zitapelekwa katika hospitali ile ya CCBRT kwa ajili ya matibabu ya kina mama wenye fistula. NMB Marathon, mwendo wa upendo. Mussa Kawambwa, habari?
Safi, mambo vipi?
Ase, mambo ni poa kabisa. Kwa mara ya kwanza tunakutana.
Umenitafuta? Umepambana?
Nimepambana sana yani, watazamaji wa Mpenja TV mngejua nimepambana sana.
Naomba nikiri. Umepambana. Karibu.
Asante. Tuende moja kwa moja tuzungumzie ligi kuu sasa. Imeshachezeka, timu nyingi zimetupa karata zao za kwanza. Tuanze na Singida Big Stars. Kuna Dario Frederico, Bruno Gomes pamoja na Peterson Cruz ambaye amefunga goli maridhawa sawa, ni mara chache sana kukuta mchezaji akifunga goli la aina ile. Unaozungumziaje?
Ni wachezaji wazuri, ni wachezaji wazuri na kila mtu atakuwa amewaona kupitia Azam TV. Hakuna ubishi, wanasema siku zote mpira unachezwa uwanjani. Kama unaujua tutauona uwanjani, kama hujui pia tutaona uwanjani. Kwangu mimi Brazil duniani ndio nchi ambayo inaongoza kwa kuwa na ligi nyingi pamoja na hizi sub leagues. Yaani mpira unachezwa kama vile kilimo nchini Tanzania. Tunaposema sisi ni uti wa mgongo kilimo, basi Brazil uti wao wa mgongo kwa kiasi kikubwa ni mpira wa miguu. Ndio maana unaweza ukakuta kwa wale wataalamu ambao wanaingia katika masuala ya kubeti, tunafahamu nchini Tanzania watu wamekuwa pia wakiingia huko wanajua zile ligi zimekuwa nyingi sana. Kwa hiyo katika zile ligi unapata wachezaji wenye quality kubwa ukija ukilinganisha na hizi ligi za kwetu huku. Unaweza kusema sio maarufu, labda unaijua Santos, unaijua Palmeiras, unajua Corinthians, Internacional na nyinginezo. Lakini zipo timu hata za ligi daraja la tatu zina wachezaji wana uwezo sana, kwa sababu Brazil ni talented, yani wamezaliwa tu wana vipaji. Wa Brazil tayari wamezaliwa tu mpira wanaufahamu. Kwa hiyo wanahitaji kuwa craved katika skills chache chache tu ili wawe wachezaji wazuri. Washawahi kupita wachezaji wengine kutoka Brazil hapa, hawakuwahi kufanikiwa kwa kiasi hiko kikubwa. Tunawakumbuka kina Jaja na wengineo, lakini mind you, ukijaribu kuangalia quality ambayo ameleta safari hii Singida, mfano winga yule Dario Rodrigo Junior Frederico ni mmoja kati ya wachezaji ambao unajua kabisa, ndio maana hata sikushangaza kusikia kuna tetesi anahusishwa kwenda Yanga. Hii inakupa picha kwamba hajacheza hata michezo 10 15, tayari kuna watu wamepiga jicho, wameona hapa kuna mchezaji, na tunajua scouting ya nchi yetu kidogo imekuwa ina mashaka mashaka. Kwangu mimi huyo ndo star katika wachezaji wote wa Singida ambao wamesajiliwa so far, ni star.
Yaani ukitoa kina Kagere, nani nani?
No, yani namaanisha star kwamba hata ukiangalia yeye ndo anazungumzwa sana. Yeye ndo tayari ameshaonyesha uwezo. Akina Kagere hawa wanajulikana, Kagere tayari kashafanya mambo makubwa sana. Ukija kwenye issue ya kufanya mambo makubwa, Kagere na Tambwe watakuwa pale. Lakini kwa hao waliosajiliwa safari hii Singida, alionyesha kiwango so far ni Dario. Ongeza akasema bado mapema sana, lakini anayejua anajua. Ukimwangalia midfielder pale katikati, mimi namuita Mr. Babucha Manywele, anajua, unamuona kabisa. Alifunga goli jana Peterson, nadhani bado ana njia ya kuendelea kuprove. Goli zuri amefunga, yes. Lakini kama Kagere atakliki na Tambwe, kutakuwa kuna ushindani sana katika safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo Singida usajili wao so far waliofanya, wanaweza kusema kwamba umeanza kulipa, kwa sababu huyu amefunga, huyu anapiga cross, huyu anakata umeme pale katikati. Unataka nini tena? Kama CEO owner labda wa hiyo team, nadhani atakuwa katika happy moment sasa hivi.
Na moja ya vitu pia ambavyo wamenukuliwa akisema kocha Hans van der Pluijm mara baada ya mchezo ule ni kwamba Dario Frederico wa Tanzania bidi wajivunie naye sana, lakini pia kitu ambacho amekizungumza ni kwamba waamuzi wamchunge. Wamchunge vipi?
Yeah, hii ni kesi ambayo ishai kutokea pale pia England. Mchezaji anaitwa Jack Grealish wakati yupo Aston Villa alikuwa anaongozwa kwa kuchezewa madhambi, kwa sababu Jack Grealish ni good dribbler, anajua sana kudribble, anaweza kapass 1-2 defenders akapita katikati. Jack Grealish yule namzungumzia, achana na huyo wa Manchester City. Kwenye ubora wake alikuwa anachezwa sana madhambi. Nyuma kidogo hapa alikuwa Eden Hazard wakati yuko Chelsea. Ukirudi nyuma miaka mingi zaidi alikuwa Cristiano Ronaldo wakati yuko Manchester United. Kwa hiyo unaona sasa hivi Arsenal na mtu anaitwa Bukayo Saka. Kwa hiyo hawa wachezaji ambao wana uwezo, wanajua kuuchezea mpira, kukutana na viatu ni kitu cha kawaida sana. Nimetazama mchezo wa Singida jana dhidi ya Tanzania Prisons. Kwa kweli mchezaji watakuja kumuua, watamvunja. Yaani imekuwa too much. So naelewa kile wanachokisema. Kuna wachezaji lazima walindwe kwa sababu mwisho wa siku viwango vyao vinaweza kaja vikapotea, kama kina Jack Wilshere unakumbuka, kutokana na kuumia mara kwa mara. Majeruhi ni adui mkubwa sana wa mchezaji. Lakini ndio hivyo tena, soka wanasema saa nyingine ukitaka kama usikutane ama usikutwe, kacheze tennis ambapo kuna nyavu katikati. Wewe cheza kule na mimi nicheze huku, hakuna kugusana, labda mwisho wa siku tutakuja kupeana mikono mechi ikiwa imeisha. Lakini fair play, football ni fair play.
Sawa. Ukiachana na mchezo huo wa Tanzania Prison dhidi ya Singida Big Stars, mchezo ambao ulichezeka pia katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale Arusha ni ya Polisi Tanzania dhidi ya Young Africans, mchezo ambao kwa mara ya pili mfululizo Young Africans anatoka nyuma anapata ushindi. Polisi wao walikuwa wa kwanza kupata goli kwa kupitia kwa Kipemba. Yanga akaja kusawazisha na kuongeza. Ulikiona nini cha ziada katika ule mchezo kwa Young Africans?
Same story ambayo ilitokea kwa upande wa Ngao ya Jamii, kama ulivyosema, wamekuwa kama vile wanataka kuwa king of comebacks, lakini kuna vitu ambavyo vinaonekana ni makosa madogo madogo ambayo pia kwenye safu ya ulinzi ya Young Africans yanaonekana. Jana ameanza na Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Dickson Job. Kwenye Ngao ya Jamii alianza na Yannick Bangala pamoja na Dickson Job. Kwa hiyo kama vile mwalimu bado anaendelea sasa kutafuta partnership ambayo itakuwa inaanza pale, na hapo ndio sasa hivi inaonyesha kabisa kwamba Yanga toka kwenye fainali ya ASFC ambayo Abdul Sop alipiga hat-trick, kumuonyesha kuna loopholes kwenye beki wa kulia katikati pale, wanasema kati ya beki namba 4 na namba 2, beki namba 5 na namba 3 labda. Yes, pale sasa kumeonekana kabisa kuna kama vile loopholes, watu wakijaribu kukimbia wanapenya, tofauti na msimu ulioisha ama msimu uliomalizika. Young Africans walikuwa solid sana, walikuwa solid sana. Kwa hiyo labda pia kwa sababu hawakupata pre-season ndefu, wachezaji wamechoka, wametoka kwenye kuchukua ubingwa unbeaten, wamecheza mechi kubwa hapa karibuni tena dhidi ya Simba, unaona kuna fatigue fulani hivi inaonekana. But kitu cha ziada ambacho umesema, nadhani Yanga sasa wana squad. Yanga sasa wana kikosi. Unajua ukigeuza shingo yako hivi kushoto, unaona benchi yuko Bernard Morrison, benchi yupo Zawadi Mauya, yupo mchezaji kama Lazarus Kambole. Saa nyingine labda pia unakuta mchezaji kama Yannick Bangala ambaye ni MVP wa msimu uliopita yuko bench. Hiyo kidogo inakuonyesha kabisa kwamba hapa Yanga sasa hivi wana squad ile tunasema depth ama upana wa kikosi. Wana kikosi kipana kweli kweli. Unamtoa Aziz Ki anaingia Bernard Morrison, ni quality hizo. Unamtoa Khalid Aucho unamuingiza mchezaji kama labda Bigirimana, au unamtoa Bigirimana unamuingiza Feisal Salum. Fei pia unaona kwa mara ya kwanza anaweza kana anajikuta safari hii kwenye Costa Yanga anatoka benchi kuliko kuanza. Kwa hiyo hiyo inakuonyesha kabisa hiyo ni quality ambacho kocha Nabi amejaribu kwenda kuki add, na inakupa picha kwa nini wamesajili wachezaji watano tu wa kimataifa na hawakusajili local player.
Ukiachana na ushindi ambao wameupata, watu wamekuwa wakizungumzia pia pigo la penalty ambalo walipata Young Africans ambalo walikabidhiwa Fiston Kalala Mayele na akakosa. Wanajaribu pia kuhusisha kwa michezo ya nyuma, penalty ya mwisho ambayo alipata pia aliweza kukosa. Na wewe pia unaamini kwamba ile nafasi kama angepata Juma Shabani angeweza kuscore?
Bado ni karata hapo tutakuwa tunacheza. Juma Shabani ni mpigaji mzuri sana wa penalty. Namfananisha na mchezaji wangu wa zamani wa kwenye klabu ninayoishabikia ya Arsenal, Lauren Etame Mayer kwenye issue ya kupiga penalty. Lauren Mkameruni by the way. Alikuwa anapiga sana penalty naye alikuwa beki namba 2. Lakini sio kwamba kusema eti kwamba Juma angepiga ndo angepata, bado tuna gambo. Hapo tunacheza tu kamari. Au tukisema Dickson Job angepiga ndo angepata. Job mpigaji mzuri sana. Na mimi hata ukiniwekea hapa kati ya Job na Juma Shabani nitamchagua Dickson Job kwenye kupiga penalty. Ila Job anapiga vizuri sana penalty.
Kwa nini?
Unamwona kabisa yuko calm, yani katika big moments mchezaji ambaye anaweza kwenda kupiga penalty kwa utulivu kwenye matukio makubwa kama yale. Basi nadhani Dickson Job anapiga zaidi vizuri kuliko Juma Shabani.
Lakini pia kabla hujaendelea na ambacho nataka kusema, kwa nini kuna dhana ya kusema kwamba mabeki wanaweza zaidi kupiga penalti tofauti na washambuliaji?
Nadhani pia watakuwa wana practice, wanasema they have nothing to lose. Unajua mshambuliaji kama Fiston Kalala Mayele pale akili yake ya kwanza ni kwamba nikafunge niingie kwenye mbio za kuwania kiatu. Lakini beki anajua yeye kufunga sio jukumu lake. Kwa hiyo ikitokea kama ile anaweka umakini kwa sababu anaweza kuwa anajiwekea target kwa msimu afunge magoli mawili au matatu. Kwa hiyo akipata ni sawa, akikosa ni sawa, tofauti na mshambuliaji. Yaani mshambuliaji anakuwa na kiu. Ndio maana unaona Mayele ameichukua haraka haraka, anataka kupiga, but kwangu mimi nadhani sasa ni muda wa hizi timu. Zipo timu ambazo zinaweka kabisa mpigaji wa penalti ni huyu, huyu, huyu. Akikosekana huyu atapiga huyu, labda yule ambaye amepewa jukumu mama aseme hebu hii chukua, kutokana labda wewe unawania kiatu, hii chukua itakusogeza kitu au ikurudishie confidence. Imekuwa ikifanyika hivyo mara kwa mara. Waliwahi kugombana Drogba na Lampard wakiwa Chelsea. Mpigaji wa penalti alikuwa ni Lampard. Drogba akataka kwenda kupiga kwamba ili afunge amfikie Cristiano Ronaldo, lakini Lampard akamwambia hapana, sababu hii mechi tunaitaka kushinda, acha nipige mimi. Kwa bahati nzuri kwenye ile mechi walishinda mabao 8 kama sikosei dhidi ya Wigan. Ikatokea penalti nyingine, Lampard akamwambia sasa hii utapiga, sababu tayari tuko mbele kwa magoli 4, hii utapiga. Kwa hiyo Yanga nao wanaweza kaseti hiyo kwamba mpigaji ni Dickson Job, mpigaji ni Juma Shabani. Baada ya hawa akikosekana sasa ndio watafata wengine. Lakini kwa Mayele nadhani namtatiza. Penalty ni art. Watu wanasema penalty ni bahati. Hapana. Shashuhudia wapigaji bora wa penalty wazuri kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Ukienda huko barani Ulaya kwa kuna mtu anaitwa Zinedine Zidane. Hakuwahi kukosa penalty. Kwa hiyo ukisema ni bahati, alikuwa anabahatisha siku zote. Aliwahi kupiga penalty dhidi ya Buffon finali ya 2006 World Cup. Nadhani penalty bora kabisa na labda aliwahi kuishuhudia. Alienda tu akaichip pap, Buffon anaruka huku, inagonga mwamba juu pale, goli. Kwa hiyo ni art ile, unatakiwa uwe unajiamini kweli kweli kwa unapoenda kupiga penalty. So kama Mayele anataka kuwa mpigaji penalty ndani ya Yanga, inabidi afanye mazoezi sana ya kutetema kama anavyotaka kupiga penalty.
Afanye mazoezi sana ya kutetema.
Sasa afanye mazoezi anatetema. Kwa sababu kwenye kutetema anajua anafanyia mazoezi. Kwa hiyo afanye na mazoezi ya penalty.
Sawa. Tukiwa tunaendelea kupiga story hapa na Mussa Kawambwa, nikupe pia habari nzuri kutoka kwa Robi Sportswear. Hawa wanauza viatu vizuri sana, wanapatikana pale Kariakoo mkabala kabisa na ile sheli ya Big Boni, bila kuwasahau Vunja Bei. Wanauza, wanasambaza pia jezi za Simba, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prison. Nenda ukajipatie jezi zikiwa original za timu tofauti ambazo pia zimekwisha kutambulishwa. Nirudi tena kwako Mussa Kawambwa. Ukiachana na mechi ambazo zimechezeka jana, leo pia kuna michezo inaendelea. Simba na Geita Gold. Kwa msimu uliopita moja ya timu ambayo ilitoa challenge kwa upande wa Simba ni Geita Gold. Kwa mara hii wanaanza nao wakiwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba waingie vipi, lakini pia Geita waingie vipi?
Waingie kwa staili yote wanazotaka wao. Wakitaka waingie mlango ambao huruhusiwi, wakitaka sijui waingie kinyume nyume, kuna watu waliingia na Costa inarudi kinyume nyume, but kitakachoenda kudefine moments ya game ya leo ni kwenye pitch ndani ya dakika 90.
Kama ile wanatokea nyuma kule.
Simba wamebadilika, wamefanya usajili, wameongeza, kuna watu wameondoka, tofauti na ile Simba ambayo ilikutana na Geita msimu uliopita, na the same kwa Geita, kuna watu wameondoka na wao pia wamefanya usajili. Kinachonionyesha picha kwa upande wa Geita, kuna hii transfer saga ya George Mpole Nimeona imezungumzwa sana jana, ingawaje picha za baadaye zikamuonyesha jioni kwamba ametrain na team. Kwa hiyo kidogo kunakuwa kama kule kuna unsettled kwamba hakuna vitu kama vieleweki, kocha Minziro yupo au hayupo, haieleweki, ataendelea kuwa na kikosi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kama vile bado vinazungumza vya nje ya uwanja kuliko ndani ya uwanja. So hii inaweza ikaja ikawavuruga kidogo. Lakini hapa ni Benjamin Mkapa, ni sehemu ambayo Simba anatumia vizuri kuliko timu yoyote. Hata ukiangalia rekodi za msimu uliopita, pamoja na kwamba hawakutoa ubingwa, Simba ndio timu iliongoza kushinda Benjamin Mkapa, si ndio? Wamekusanya points nyingi. Simba wame drop points nyingi away, ambao ni ugenini, kuliko wakiwa katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo inakupa picha kwamba akiwa hapa ni kama vile mpishi tu na jiko lake, anajua anajipikia na anajipakulia anavyotaka.
Anajipikia anavyotaka.
Kwa hiyo anajua kutumia uwanja huu. Lakini ukiangalia timu kubwa siku zote zinarudi pia katika moments wakiwa down. Simba wako down sasa hivi baada ya kupoteza ngao ya jamii, kelele zimekuwa nyingi. Unaona huko kejeli baada ya Ahmed Ally kufanya ile sijui mlete mzungu, huyu mwingine anasema sijui hatujamaliza. Wanafanya kama kejeli hivi, but hizi ndo moments ambazo unatakiwa upick kama timu kubwa ili uweze kuwa juu. Kwa quality ya wachezaji, no doubt Simba ana quality kubwa sana. Hao hao ambao unawaona leo hii wanakejeliwa, naamini wataimbwa sana. Mchezaji kama Okwa mimi namfahamu, tushamuona akicheza michezo mingi sana, na quality yake hata kwa ile mechi ya ngao ya jamii, pamoja alicheza dakika chache, unamuona kabisa kwamba huyu ni mchezaji na anaweza kucheza position nyingi. Alipokuja na Rivers hapa huko alicheza hadi namba 3. Ukitaka kuamini kwamba ni kiraka. Lakini Okra anahitaji tu, kwa nadhani ni muda, na hapa sasa kwenye ligi kwa sababu unacheza wiki after week, naamini atakwenda kuonyesha huo ubora ambao watu wengi wanautaka. So kwa mchezaji mmoja mmoja on paper, Simba anaonekana ana advantage ya kupata ushindi. Lakini Geita si timu ya kubeza, wanashiriki michuano ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo zinakutana timu mbili ambazo zote zinataka kwenda kushiriki, huyu ligi ya mabingwa, huyu kombe la shirikisho. Tusubiri tuone dakika 90 itakuwaje.
Ukiacha bato ya Simba na Geita, kuna bato pia ya Mzungu na Mjapani.
Sema tusiwaite sijui mzungu, tusiwaite Mjapani kama discrimination, na iseme wachezaji wa kigeni ambao wamejiunga na klabu ya Simba, mmoja kutoka barani Ulaya, mwingine akitokea barani Asia akijiunga na Geita. Hatumjui sana, bora hata huyu Dejan. Dejan kidogo tumeshamuona, lakini huyu aliotoka Japan, wengine walisema IT sijui technician, kumbe ni mchezaji. Kwa hiyo tusubiri tuone.
Sawa, tumalize na Azam na Kagera Sugar saa 2:15 usiku.
Azam FC niliwaona katika Azamka, yale yalikuwa yanazungumzwa kule katika pre-season yao ya Misri. At least tumepata ile glimpse ya kuona kidogo tu, kwa sababu dakika 90 dhidi ya Zesco zilikuwa ngumu sana. Zilikuwa ngumu, ni mechi ambayo wenyewe tutakuwa wameitumia nadhani pia kuweza kukamilisha, maana pale ndo pre-season imekamilika. Ukipata timu kama zile zinakupa test, inakuwa ni nzuri sana kwa wale ambao wanakwenda kushiriki michuano ya kombe la shirikisho. Azam wana talent kubwa sana kwa Tape Dinho, mchezaji kama Kipre Junior. Zile ni talanta, yani ni talent kubwa sana. James Akaminko, unaona mchezaji ambaye pia ameonyesha kiwango kizuri sana, ila bado nadhani hawana timu. Yani ninaposema hawana timu, ule muunganiko kwangu mimi sikuuona sana. Kwa kuna individuality, yani mchezaji mmoja mmoja anaonyesha. Tape Dinho anaonyesha, ukienda huko kwa Kipre Junior naye anaonyesha anachoweza. Sasa kile kikija kikiunganishwa, nadhani watakuwa na timu nzuri sana kama Mwalimu Abdullah Amin akiweza kuunganisha wale wote, watakuwa wazuri kuliko msimu uliopita, kwa sababu hata Prince Dube nimemwona ameanza kurudi katika ile fomu ambayo tulikuwa tunamzungumza. Kagera Sugar nao pia wamebadilisha kwa kiasi kikubwa wachezaji. Kwa hiyo zinakutana timu mbili ambazo zimefanya usajili wa kiasi kikubwa sana. Kwa mchezaji mmoja mmoja hivi huwezi kuwachambua kwa sababu wengi hawakucheza. Kama kina Isa Ndala hakuwepo msimu uliopita, Kipre hakuwepo, Tape James Akaminko hakuwepo. Unaweza kujikuta kwenye kikosi cha Azam cha msimu uliopita anaanza wawili au watatu, wengine wote wageni. The same kwa Kagera Sugar. Kwa hiyo ni vikosi viwili ambavyo vinakutana. Na ndio maana hata ukiangalia mechi za mwanzo hizi watu wanafumuka mechi magoli mawili, matatu. Yaani kwenye mechi inatoa magoli mawili mpaka matatu, kwa sababu bado defense line zote hazijaelewana. Yeah.
Sawa, mimi ni kushukuru sana Mussa Kawambwa.
Shukrani sana Mpenja TV. Na kumbuka mara mwisho tulifanya na Oscar interview, tukafanya tetesi zile za usajili. Mkumbushe Oscar kwamba 90% zilitiki.
90%.
90.
Hivi ilikuwaje kuwaje? Ulikuwa unajua kupitia nini? Hebu tuambie.
Wanasema never reveal your sources.
Yaani usiseme.
Nafundishwa hivyo.
Basi ninong'oneze.
Nitakwambia.
Asante sana Musa. Mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni Mussa Kawambwa. Ana majina mengi sana ikiwepo maji ya mdimu, mzee wa upupu, yote hayo. Alafu nimesahau kumuuliza mzee wa upupu hii maji ya mdimu. Nitamuuliza siku nyingi sababu nipo naye sana. Kabla sijakwenda kukupa mkono wa kwaheri, nikupe taarifa nzuri kutoka kwa Josen Traders. Hawa wanauza vifaa bora vya ujenzi, wanapatikana pale Buguruni Chama, mkabala kabisa na kile kituo. Ukifika pale utakutana na Josen Traders. Vifaa ambavyo wanadili navyo sana sana ni nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Na taarifa nzuri ni kwamba unaweza kuwekeza kidogo kidogo. Unapofikisha ile pesa ambayo umekubaliana, unachukua mzigo, unaenda kuanza ujenzi wako taratibu, bila kuwasahau Dambo UPVC and Glass. Hawa wanatengeneza bidhaa zenye material ya aluminium na PVC. Wanatengeneza pia madirisha pamoja na milango ya aluminium na PVC. Wanapatikana pale Goba, njia 4 jijini Dar es Salaam. Nenda ukajipatie vifaa vya namna hiyo. Mimi naitwa Latifa, mwenzangu ni Albert Mringo, amehakikisha anapata picha nzuri kweli kweli. Mpenja TV tunazungumza michezo.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.